A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa'ajjil farajahum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu yangu Muislam, popote pale ulipo, tunakuombea na tukumbukane katika dua, na tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali amali zenu na amali zetu insha Allahu Ta'ala. Ikiwa tunakumbuka kwamba Imam Hussein alayhi salam, wakati ambapo kwamba na pindi ambapo kwamba alipopata shahada na watu wake wakabaki peke yake mateka, na wakawa ni wenye kwenda hadi Kufa. Kuna jamii na watu ambao kwamba walikuwa na keti karibu na mji wa Karbala au uwanja wa Karbala, na wale watu wanatokamana na Banu Asad. Kwa hivyo hawa watu ndio ambao kwamba, au ile jamii na ukoo ule ndio ambao kwamba waliweza kugundua kwamba miili za mashuhada ziko katika uwanja wa Karbala tukufu. Anasema mpokezi kutoka kwa Abdillahi al-Asadi annahu qal, anasema kwamba lamma kutila al-Husayn ibn Ali, yani wakati Imam Hussein alayhi salam tayari alishauawa, wakafa man kana ma'ahu min wuldi au min waladi, na wote ambao kwamba walikuwa pamoja naye katika watoto wake, wa ikhwati, na pia mandugu zake na makaka zake, wa bani umumati, na watoto wa wajomba zake, wa arada Ibn Saad, na akataka Ibn Saad atawajjuha bisabaya, yani kuelekea pamoja na mateka, wa ruus ila al-Kufa, akataka kwenda pamoja na watoto na wale mateka na vichwa ambavyo kwamba walikuwa navyo. Maana unakumbuka kwamba wakati ambao kwamba mashuhada walipofariki, maadui walihakikisha kwamba vichwa vote wamevibeba. Wengine wanasema katika riwaya, wanasema kwamba baadhi ya makabila waligawana vichwa ya mashuhada ili wajioneshe na waoneshe ushujaa wao ya kuwa hawa watu wema. Mpokezi anasema kwamba baada ya hayo yote alitoa amr Ubaidullah ibn Ziyad, yani Ibn Ziyad alitoa amr ya kumwambia Umar bin Saad anwari ajsada ashabik, yani kuwa ni mwenye kuzika mili za watu wako wale maskari ambao kwamba waliuawa katika vita. Wada, na uache jasad al-Husaini wa ashabihi, na uache mili au mwili ya Imam Hussein pamoja na watu wake na wafuasi wake. Basi alipotoa amri hiyo akamweleza Umar bin Saad kuwa annahu, ya kuwa la yasauni, hainiwezeshi dafnu jamii qatlana, yani haina, sina wasaa, sina muda na sina uwezo wa kuzika watu wote ambao kwamba waliouawa katika maaskari wake, kwa ajili waliouawa katika maaskari wake kulingana na Umar bin Saad ni watu wengi, na pia kulingana na riwaya na historia Ni watu wengi, maaskari wengi ambao kwamba waliuawa upande wa Umar bin Saad. Anasema mpokezi kuwa wara ibn Saad man arada muwarate, yani alikuwa tu ni mwenye kuzika wale ambao kwamba alitaka kuwazika. Wartahala bisabaya walharimi, na akatoka na wale mateka pamoja na harim, na yani pamoja na wale mabanati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuelekea Kufa, na akawacha tilka juthath, akawacha mili hizo azzakia, kwamba ni mili tukufu, mwili ya Imam Hussein alayhi salam, mwili wa Abul Fadl Abbas, mwili mfano wa Muslim ibn Ausaja, mwili mfano wa Habib ibn Madahir, mwili mfano wa Hur na wengineo wengi. Mili yao pamoja na ule mtoto mdogo ambaye kwamba anajulikana kuwa pia ni Abdallah Ar-Radhi. Kwa hivyo wanasema kwamba, anasema mpokezi kwamba waliwacha zile mili zikiwa zinapatwa na jua, zikiwa zinachomeka na jua, na upepo mkali unakuwa ni yenye kuyapitia yale mili. Ndugu yangu Muislam, upepo wa msimu wa jua, yani msimu wa saif, ni upepo mkali sana. Kwa hivyo sio upepo ambao kwamba sisi tunajua katika miji zetu, ambayo kwamba mfano miji ya Kiafrika na zingine, la, ni upepo ambao kwamba ukipiga inatoka na mvuke. Sasa hizo upepo ndizo ambazo kwamba zilikuwa zinapiga yale mili na vumbi. Muda wa siku ngapi? Thalathata ayamin, siku tatu zilikuwa hazijakuwa ni zenye kuzikwa. Allahu akbar. Angalia ndugu Muislam kwamba katika Uislam mambo kadhaa ni lazima kufanyia maiti. Ya kwanza kabisa ni kumkosha, ya pili ni kumvisha sanda, ya tatu kumswalia, ya nne ni kumzika. Lakini hawa ambao kwamba walijidai kuwa ni Waislamu waliwawacha na walijua kwamba huyu ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini kwa nini hizo haki hawakumtendea? Na hizo haki ya kubasi tu kumzika, kwa nini hawakumfanyia hivyo? Anaendelea mpokezi anasema, wakana ila jambi al-Alqami, na pembezoni mwa matapishi ya mto ya Furat kulikuwa kuna hai, kulikuwa kuna mji min Bani Asad, kulikuwa kuna mji ya hawa Banu Asad, ukoo wa Banu Asad. Fatamashat nisau dhalika alhai ila almaraka, ikawa baadhi ya masiku siku hiyo wakaenda wanawake wa Banu Asad katika sehemu hiyo ya vita. Faraaina, hawa wanawake wakaona juthatha auladi rasuli, wakaona mili ya watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pia na mili ya watoto ya Bibi Fatima Zahra salawatullahi wasalamu alaiha, na pia watoto wa Imam Ali alayhi afdalus salatu wassalam. Na wakaona nini pia? Wajuthath ansarihim fi tilka al-ashar, na pia mili ya wale ambao kwamba wafuasi wa Imam Hussein alayhi afdalus salatu wassalam. Mpokezi anasema ikawaingia wasiwasi na ikawaingia shauku, kwa nini mili hizi ziwe zenye kubaki katika hali ile, zinakuwa ni zenye kupigwa na jua, upepo, hakuna mtu ambaye kwamba anajali. Fabtadarna ila hayihinna, wakawa ni wenye kurudi hadi katika mji wao. Waqulna liazwajihinna, na wakawa ni wenye kuambia waume zao yale ambao kwamba wamekuwa ni wenye kushuhudia. Thumma qulna lahum, Kisha wakawa ni wenye kuambia, ikiwa hamkunusuru Imam Hussein alayhi salam na wafuasi wake, na ikiwa hamkukuwa ni wenye kutoa hata mkuki mmoja wala mshale mmoja kurushia maadui, basi simameni, nendeni mkazike yale mili. Faqalu, wale waume wakasema kwamba inna nakhafu min bani Umayya, hakika sisi tunahofia Banu Umayya kuja na kutumaliza sisi. Maana mkirudi katika historia, mandugu zangu Waislam, tunakuta kwamba katika hiyo wiki ya mauaji, siku ya saba, kuanzia siku ya saba ni siku ambayo kwamba silaha mbalimbali zilikuwa zinatengezwa katika mji wa Kufa. Wanasema wanahistoria kwamba katika mji wa Kufa biashara ambayo kwamba ilikuwa inanoga zaidi katika hizo masiku ni biashara ya silaha. Zote zilikuwa zinamwelekea mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo wale wanawake wakasema, qumu al'an, simameni, ila ajsadihim zakiyati, nendeni kwa mwili wao ambao kwamba ni mili tukufu, fawaruha, basi muwe ni wenye kuyazika yale mwili. Badiru ila muwarat ajsad alillah, nendeni mkazike mili ya watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadfa'u ankum, naondoeni kwenu nyinyi, bidhalika al'ar, nondoeni au ondoeni uchi ambao kwamba ninyi mnayo, ile aibu ambayo kwamba nyinyi mnayo ya kutomnusuru huyu Imam Hussein alayhi afdalus salatu wassalam. Jukumu ambalo kwamba walichukua, faatau ila almaraka, wakakuja hadi ile sehemu ya vita Karbala. Wasarat himmatuhum awalan, walipofika katika uwanja wa Karbala, sarat himmatuhum, ikawa himma yao, tamaa yao, an yuwaru jutha al-Hussein, wawe ni wenye kuzika mwili wa Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, min baini tilka aljuthaf, yani kutokamana na zile mili ambazo kwamba zilikuwa ziko katika uwanja wa Karbala tukufu. Walakinnahum ma kanu yarifuna, mpokezi anasema lakini hawakukuwa ni wenye kujua mwili wa Imam Hussein alayhi salam. Lianna, kwa nini walikuwa hawajui? Liannaha bila ruus, kwa ajili mili zile zilikuwa hazina vichwa, mili yote yote yalikuwa hayana vichwa, bali vichwa kama vile tulivyotangulia zilikuwa zimetolewa na wamebeba maadui. Liannaha bila ruus, kwa ajili mili zile zilikuwa hazina vichwa. Wakad ghayyarataha shumusu, na tayari zile mili zilikuwa jua imeibadilisha rangi yake. Fabainama hum kadhalik, wakati ambao kwamba wao walikuwa katika hali hile wanashauriana, wanatafuta mwili wa Imam Hussein alayhi salam. Wa idha bifarisin, ghafla akaja mtu ambaye kwamba alikuwa amepanda farasi, muqbil ilayhim, anakuwa ni mwenye kuelekea, hatta idha qarabahum, hadi yule mtu ambaye kwamba alikuwa anakuja alipowakurubia, qal, akasema ma balukum, tatizo gani mnayo na shida gani? Qalu, wakasema i'lam, jua kwamba inna ataina linuwari juthat al-Husayn, wakasema kwamba hakika sisi tumekuja kuzika mwili wa Imam Hussein alayhi salam. Qal, akasema yule ambaye kwamba amewajia, qal, akasema falamma samia, afwan, huyu ni mpokezi anasema falamma samia dhalik, aliposikia hayo kutoka kwa hao mabwana, kutoka kwa Banu Asad, aliposikia Akapumua kidogo. Wajaala yunadi, na akaanza kunadi, wa aba, o baba, laitaka hadhiran, laiti wewe ungekuwa uko hadhir, uko pamoja na sisi wakati huu. Watarani asiran, na unione mimi ni mateka, nimetekwa. Dhalilan, mimi ni dhalili mnyonge. Thumma qala lahum, kisha akawaambia wale mabwana kutoka kwa Banu Asad, urshidukum ilai, hakika mimi nitakuwa ni mwenye kuongoza katika hizo mili. Maana huyu ambaye kwamba alikuwa aliyekuja ni kama alikuwa anajua au alijua mili zote ambazo kwamba ziko katika uwanja wa Karbala moja baada ya mwingine. Maana kama vile inshallah itakavyokuja baadaye. Fanazala an jawadi, akawa ni mwenye kushuka kutoka kwa farasi wake. Wajaala yatakhatta alqatla, na akaanza kuzipanga na kuziangalia zile mwili moja baada mwingine. Wa huwa afwan, fawaqa'a nadharu, ule macho yake ya kwanza kabisa ikawa ni yenye kuangukia mwili wa Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Fahtadhana, akawa ni mwenye kuibeba na upole, akawa ni mwenye kuweka kwa, akawa ni mwenye kuiweka kwa paja lake. Wa huwa yabki, na huku analia. Wayaqul, huku akisema, wa abata, o baba, biqatlik, kwa ajili ya kuuawa kwako, tala huznuna, huzuni yetu imekuwa ni ndefu sana tena sana. Qal, akasema, thumma innahu masha min mahal juthatihi, mpokezi anasema kisha akaenda pembezoni mwa mwili wake, wa waraha, wakachimba kaburi, kisha akawa ni mwenye kuizika mwili wa Imam Hussein alayhi salam fi dhalika almarqad, katika kaburi lile asharif tukufu, kama huwa alan, kama vile ilivyo kaburi ya Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam wakati huu. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe na atujalie tuweze kumzuru Imam Hussein alayhi salam. Qal, mpokezi anasema, thumma innahu ja'ala yaqul, kisha akaanza kusema, hadha fulan, huyu ni fulani katika hizo mili, wa hadha fulan, na huyu ni fulani, wal asadiyun yuwarunahum, na hama bwana kutoka kwa Banu Asad wanakuwa ni wenye kuwazika moja baada mwingine. Falamma faraghau, wakati ambapo kwamba walipomaliza, minhum, yani kwa hao mashahidi kuwazika, masha ila juthati al-Abbas, alienda kwa mwili wa Abul Fadl Abbas. Na mwili wa Abul Fadl Abbas, mandugu zangu, kama vile mnavyoona wakati huu kidogo, alizikwa mbali na hema na alizikwa mbali na kaka yake Imam Hussein alayhi afdalus salatu wassalam. Maana yeye alipokuwa anarudi kutoka kwa mtu wa Furat, alikuwa anajaribu kupitia katika njia tofauti ili awe ni mwenye kuweza kupita kutokamana na wingi wa wale majeshi, lakini hakuweza, bali alivamiwa na kuuawa, na kaburi lake hadi wa leo iko sehemu ambayo kwamba tunaiona na tunashuhudia. Kwa hivyo akaanza kusema hadha fulan wa hadha fulan wal asadiyuna yuwarunahum falamma faragha, wakati ambao kwamba alipomaliza minhum kuwazika, masha ila juthati al-Abbas, alienda kwa mwili wa Abul Fadl Abbas ibn Ali ambaye kwamba ni mtoto wa Imam Ali. Fanhana alaiha, akawa ni mwenye kupiga magoti na kuinama kwa mwili huo. Wajaala yantahibu yaqul, akaanza kulia akisema, wa amma, o mjomba, laitaka, au o baba mdogo, laitaka tandhur hala alhurami, lau laiti ungekuwa uone hali ya mateka mabanati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walbanat, na mabanati, wa hunna yunadin, huku wa wakinadi, wa atisha, wakinadi kiu, Kwa ajili vile tutakavyoona insha Allah, walisafiri hawapatiwi chakula, walisafiri hawapatiwi maji, walisafiri hawapatiwi kitu ambacho kwamba kitakuwa ni chenye kuwapunguzia huzuni ambayo kwamba walikuwa nayo. Thumma amar, kisha akaamrisha iwe ni yenye kuchimbwa mwanandani wake au kaburi lake, hunak, sehemu ambayo kwamba ilipo saizi. Atafa ala juthathi al-ansar, kisha akaenda katika mili ya wafuasi wengine wa Imam Hussein alayhi salam. Wa hafara hufairan wahida, na au hufira hufairan wahida, na ikawa ni yenye kuchimbwa kaburi moja lakini kubwa. Wa warahum, na hawa wafuasi wote wakawa ni wenye kuzikwa sehemu moja kama ilivyo saizi. Wawarahum fiha, na wakawa ni wenye kuzikwa ndani ya hilo kaburi. Illa Habib ibn Madahir, isipokuwa huyo ambaye kwamba anaitwa Habib ibn Madahir. Ata ba'dhu bani ammi, walikuja baadhi ya baadhi wa jomba zake. Wadafanahu na nahiyatan ani shuhada, na akazikwa kando na mashahidi. Mpokezi anasema falamma faragha, wakati ambapo kwamba walipomaliza al-asadiyuna min muwaratihim, walipomaliza kuzikwa, qala lahum, akawaambia yule ambaye kwamba alikuwa anaongoza, halumu, njooni, linuwari juthatal hur arriyahi, njooni tuzike mwili wa huyu Hur. Qal, anasema mpokezi, famasha wahum khalfa, wakawa wenye kutembea wakiwa nyuma ya huyu anayewaongoza, hatta waqafa alai, hadi akasimama kwa mwili wake. Waqal, na akasema, amma ant, ama wewe, falaqad qabila Allahu taubatak, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakabali tauba yako, kama vile tutakavyoona, kama vile tulivyoona katika vikao vilivyopita. Arada al-asadiyuna hamla, wakataka Banu Asad kumbeba ila mahali shuhada, kumpeleka kwa mashahidi wengine. Faqal, akasema la bal fi makani, bali atabaki sehemu yake ambaye kwamba yupo. Falamma faraghau, wakati alipomaliza min muwarati al-hur, kuzika Hur, rakiba dhalika al-faris, alipanda yule ambaye kwamba aliyekuja na kuongoza maziko hayo. Rakiba dhalika alfaras jawada, alipanda farasi wake. Fataallaka bihi alasadiyun, wakashikamana naye, wakamshika wale Banu Asad. Waqalu, na wakamwambia, waqalu lah, na wakamwambia, bihaqi man waraitahum, kwa haki ya wale ambao kwamba umewazika. Man ant, au bihaqi man waraitahum biyadik, kwa haki ya wale ambao kwamba umewazika kwa kutumia mkono wako. Man ant, ni nani wewe? Faqal, akasema, ana hujjatullah alaykum, mimi ni hujjatullahi alaykum, mimi ni hujja wa Mwenyezi Mungu juu yenu nyinyi. Ana, mimi, Ali ibn al-Husayn, mimi ni Ali ibn al-Husayn. Ji'tu liuwariya juthata abi, nimekuja ili nizike mwili wa baba yangu. Wa man kana, na wale ambao kwamba wamekuwa pamoja naye, min ikhwani, katika mandugu zangu, wa a'mami, na watoto wa jomba zangu, wa aulad umumati, wa ansarihim, na wafuasi wao, alladhina badhalu muhajahum, wale ambao kwamba wametoa damu yao duna, mbele ya Imam Hussein alayhi salam. Al'an, kwa sasa, ana raji'un, sasa hivi mimi ni mateka, sasa hivi mimi ni maabusu. Raji'un ila sijni Ibn Ziyad, narudi hadi kwenye jela ya Ibn Ziyad. Anaendelea mpokezi anasema, wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine, wadaa kaffahu ala alqabri, aliweka kidole chake au aliweka mkono wake juu ya kaburi. Wajaala yakhuttu alqabra, na akaanza kuchora ile kaburi, bianamilihi, Kwa kutumia mkono wake. Aliandika nini? Akisema hadha qabru al-Husayn, yani hii ni kaburi ya Imam Hussein alayhi salam, ibni Abi Talib, mtoto wa Abi Talib, alladhi qataluhu atshanan ghariba. Allahu akbar, yule ambaye kwamba walimuua, aliuliwa, qataluhu, walimuua huyu Hussein atshanan, akiwa yuko katika hali ya kiu, ghariban, yuko katika hali ya ugeni, yuko katika hali ya upweke, yuko katika hali hajui afanye nini. Hii ndo hali halisi ya vipi mwili ya mashuhada watukufu walivyozikwa katika uwanja wa Karbala, na kaburi lao ya kila mmoja iko hadi wa leo, na watu wanawazuru, na kila siku Imam Hussein watu wanamzuru na wanazuru pia hawa mashahidi wengine ambao kwamba waliouawa pamoja na Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ziara ya Imam Hussein alayhi salam katika uwanja wa Karbala, ili tuone athari ya yale ambayo kwamba yaliyotokea katika uwanja wa Karbala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.